Waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa ajili ya kutoa tamko moja. Tamko lenyewe linatokana na ziara ya kiongozi wetu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ambaye alifanya ziara katika mkoa wa Lindi, ziara ya kikatiba kwa ajili ya ujenzi wa chama chetu. Lakini kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Lindi ni kitendo ambacho kimetusikitisha sana. Ndio maana tunatoka hadharani kulaani kitendo kile kilichofanywa na jeshi la polisi. Na mbaya zaidi, kuna askari mmoja aliyeenda kumvamia kiongozi wa chama na kumtikisa. Jambo hili limetuudhi sisi watu wa Kigoma na limetukera. Na nimeongea na wazee wakasema askari yule aliyefanya tendo lile atoke hadharani kuomba radhi na muombe radhi kiongozi wa chama, kwa sababu kama wangelikuwa wana shida ya kuongea na Zitto wangefuata taratibu. Zitto hajawahi kuitwa na jeshi la polisi, hakutii. Kwa hiyo wazee hili jambo tumewaachia, watalishughulikia. Ni jambo ambalo hatuwezi kuvumilia, kwa sababu jeshi hili la polisi si mara ya kwanza wanamkamata Zitto. Ni mara nyingi wakifanya matendo ya namna hii. Lakini hizi ziara zinazofanywa na kiongozi wa chama, viongozi wa CCM wanafanya ziara za namna hii, haijawahi kutokea. Tumemuona Polepole amekuja hapa Kigoma, amefanya maandamano ya kumpokea. Tumemuona Bashiru Ally wamempokea kwa maandamano. Jeshi la polisi mahala popote katika nchi hii halijawahi kumkamata kiongozi mkubwa yeyote wa CCM na kumfanyia udhalilishaji kama waliomfanyia kiongozi wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Kama mwenyekiti wa ACT Wazalendo na mkazi wa Kigoma, natoa tamko la kulaani tukio hili lililofanywa na jeshi la polisi, na tunamuomba IGP awe na tamko juu ya jeshi lake kuhusu tukio hili lililofanyika. Lakini pia msajili naye anatuchanganya. Tunashindwa kuelewa huyu msajili ni msajili wa CCM, ni msajili wa vyama vya siasa na ni mlezi wa vyama vyote au ni mlezi wa CCM, kwa sababu jeshi hili la polisi linafanyia matukio viongozi wa vyama vya upinzani kwenye mikutano yao ya kihalali. Hajawahi kulaani siku hata moja, na hajawahi kuandikia barua ya kuwaonya polisi. Kwa hiyo hili jambo linatutia mashaka kwamba msajili anaweza kuwa amelalia upande mmoja. Mheshimiwa Rais alipiga marufuku mikutano ya hadhara, akaruhusu vikao vya ndani. Polisi wanapingana na tamko la rais na agizo la rais. Msajili wa vyama yuko kimya. Sisi kama chama cha siasa tunamuomba msajili atoke hadharani atuambie yuko upande wa CCM, aidha yeye ni msajili wa vyama vyote, ni mlezi wa vyama vyote. Hili ndio jambo ambalo tunapenda msajili atoke hadharani atujibu. Ni mambo yanayoumiza moyo. Hatuwezi kuvumilia matendo ya namna hii, kiongozi anafanyiwa matukio ya namna ile. Una uhakikaje? Una uhakika gani? Sababu tuna uhakika gani kuwa ile mikono ya yule askari ilikuwa salama kwa kiongozi wetu? Tunaaminije kuwa ile askari kama hakuwa na vitu viovu vya kwenda kumvamia Zitto? Kwa kama wangelikuwa hawataki mkutano uendelee, wangetoa taarifa kwamba mkutano usiendelee. Hili jambo linatuhofisha, na ndio maana unaona wazee wakasema tunataka toke hadharani aombe radhi kabla ya tamko la wazee. Kwa nini vyama vilivyosajiliwa tunafanyiwa mambo ya namna hii na msajili amekaa kimya? Kwa mambo kama haya tunayatafasiri ni matendo ya uchochezi, ni matendo ambayo yalikuwa yanawafanya watu wataharuki waweze kupambana na jeshi la polisi halafu waumizwe. Kwa nini polisi wawalazimisha wananchi kutaharuki kwenye mambo ya namna hii? Mambo ya kikatiba, mambo halali, shughuli halali ambazo viongozi wa vyama vya siasa wanatakiwa kuzifanya. Hili ni jambo ambalo limetufanya tutoke kulaani, hatuikubali.
Mimi jina langu Alhaji Ramadhani Baruti Karume, ni makamu mwenyekiti Ngome ya Wazee Tanzania Bara, na hapa mkoani Kigoma ni mjumbe wa kamati ya uongozi Ngome ya Wazee. Sisi kama wazee tunapotaka kutoa tamko, kwanza huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tujue ili tamko tutakapolitoa tuko karibu ya Mungu au tuko karibu ya shetani. Ndio maana tumetoa siku mbili hizo ili tutakapokuja kutoa tamko tutajua nyewe, tutawaambia tumelitoa ile tamko kupitia njia gani. Sisi hatuwezi, hata kama ni dawa, Kama wanavyodhani watu wengine. Dawa miti iliumbwa na Mwenyezi Mungu, dua zote zinamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu bila kumtanguliza Mungu mbele. Sisi tutafanya vitu kama kumuomba Mungu tutamuomba, kama ni kutumia dawa tutatumia. Kwa hiyo vyovyote Mungu kwa njia hizo mbili zote Mungu anaweza kutujibu. Kwa hilo hatuna wasiwasi, kwa sababu hatujamfanyia kosa mtu, hatujaua, hatujamdhuru mtu. Sisi tunajua tutakapomwomba Mwenyezi Mungu atatujibu. Mungu yuko karibu na watu wanaomuomba. Hivyo ndo Qur'ani inavyosema. Na sisi tunafuata maandiko sana ya Qur'ani. Wakikupigeni na nyewe wapigeni, lakini msiwapige zaidi ya vile walivyowapiga. Kwa hiyo sisi tunaona vijana wa jeshi la polisi wengine mafedhuli sana, wanataka tu kama vile kumnyanyasa. Sisi tunamwambia Mungu, hao wanamnyanyasa kiongozi, basi chukua hukumu.
Naitwa Selemani Simba Masudi Simba. Mimi ndiyo mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini ACT Wazalendo. Na masikitiko makubwa sana yanayofanywa na jeshi la polisi katika nchi yetu. Jeshi la polisi lina kanuni zake na sheria zake, na kuna sheria za kumkamata mtu na kumwita mtu, sio kumvamia katika vikao halali vya kikatiba. Unafika unamvamia na kutaka kumdhalilisha. Kuna wakati polisi unapomhitaji mtu unatoa summons kama mwito wa kumwita mhalifu. Zitto si mhalifu, Zitto si gaidi,